Kabla hujatenda jambo, ni vyema kulitafakari. Wahenga wanasema fikiri kabla ya kutenda. Walikuwa na maana kubwa katika msemo huo. Unapofikiria, akili yako inapata majibu sahihi, tofauti na kutenda jambo wakati bado hujafikiria. Karibu katika sehemu ya 21 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi ya kipekee kabisa iliyotungwa na Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Bwana Kimenya pamoja na familia yake waliamua kwenda kwa baba yake Baraka ili kuongea naye, ikiwezekana kumshawishi Baraka aende pamoja na Juma nchini Kenya kwa ajili ya masomo yao. Wakajikuta katika maongezi mazito, huku lengo la Bwana Kimenya ni kumshawishi rafiki yake huyo wa zamani akubali kumwachia mtoto wake. Nashukuru, ila naomba ukubaliane na mie katika jambo hili ninalotaka kukwambia. Bwana Kimenya alizidi kumtia wasiwasi. Juma anapenda kuongozana na rafiki yake Baraka kwenda kusoma nchini Kenya, maana amekataa kwenda peke yake. Anadai akiwa na mwenzake atafurahi sana. Basi naomba waende wakasome pamoja. He, Juma anataka kwenda kusoma Kenya na Baraka, ina maana mmejiandaa kwa kila kitu? Maana mimi kwa sasa sina uwezo wa kugharamia masomo yake huko. Bwana Ahmedi aliuliza. Tumejiandaa vya kutosha, ndiyo maana leo mapema tumekuja ili tupate jibu, ili Baraka naye aweze kwenda kubadilisha mwelekeo wa masomo yake. Na kuhusu gharama, nitazigharamia mimi kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa masomo yake, Bwana Kimenya aliongeza. Nashukuru sana ndugu yangu kwa moyo wa kujitolea. Pia nimekubaliana nanyi ili Baraka aendelee na masomo yake Kenya, ila nitamjulisha Mwalimu Jaidi ambaye alikuwa akimlipia ada kule shuleni kwao. Bwana Ahmed alisema. Sawa, lakini ngoja tumsikilize Baraka kwa maneno yake. Bwana Kimenya alimgeukia Baraka kisha akamwambia, Baraka mwanangu, nadhani umetusikia. Ili jambo tunaloliongea na baba yako kuhusu kwenda kusoma nchini Kenya lifanikishe. Lazima ukubali wewe. Je, upo tayari? Bwana Kimenya alimuuliza. Ndiyo, nipo tayari kuongozana na Juma kwenda kusoma, Baraka alijibu kwa unyenyekevu. Sawa. Kuanzia sasa malazi, mavazi na chakula ni juu yangu mpaka pale utakapojiweza katika maisha yako, Bwana Kimenya alisema. Nashukuru sana mume wangu kwa moyo wa kujitolea kumsaidia mtoto huyu, Mama Juma alidakia. Naomba kitu kimoja, muwe makini sana na Baraka, maana yeye ni albino pia mlemavu. Awe katika uangalizi mzuri kutokana na hali yake, asije akanyanyasika tena huko, Bwana Ahmed alisema. Juma na Baraka walikumbatiana kwa furaha na upendo wa hali ya juu, kisha kwa pamoja wakapeana mikono wakiwa na wazazi wao, wakaona sasa wamekuwa ni ndugu. Bwana Ahmed alifurahi sana kumwona mwanaye Baraka akiwa mwenye furaha, akaona ndoto za mwanaye zinafika pazuri. Kwenda Kenya, nchi yenye uchumi mzuri, tena imekuwa kibiashara. Baada ya kukaa pale masaa kadhaa, Bwana Kimenya na Mama Juma walimwaga Bwana Ahmed na kutoka nje, wakaongoza njia kurudi nyumbani wakiwa na furaha tele moyoni mwao. Ilikuwa Jumatatu majira ya mchana. Bwana Ahmed na Kimenya waliongozana mpaka makao makuu ili kufuatilia kibali cha kuhamia na kuwahamisha watoto wao Kenya. Bwana Kimenya Alikuwa na wakati mgumu sana kuwashawishi wahudumu wanaohusiana na mambo hayo ya passport. Mwisho wake akafanikisha kumpata mdada mmoja aliyejulikana kama Mwanaisha. Alimsaidia kwa kiasi kikubwa kukamilisha taratibu zote zilizokuwa zikihitajika. Siku hiyo ndiyo ilikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu barua kutoka shule ya sekondari Kibasila walipokuwa wakisomea Juma na Baraka, na kuipeleka shule ya upili ya St. Patrick iliyopo Makadara jijini Nairobi nchini Kenya. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 majira ya saa 1 asubuhi, Baraka, Juma na Mzee Kimenya walikuwa uwanja wa ndege wakiagana na Mama Juma pamoja na Bwana Ahmed. Baraka alilia sana, wala hakuamini kama kweli anaenda nchini Kenya mpaka pale alipokuja kutulizwa na Mama Juma na kumtaka kuwa na amani aweze kusoma masomo yake vizuri huko aendako ili kutimiza ndoto zake. Bwana Ahmed naye aliwahasa Baraka pamoja na Juma kuwa na bidii katika masomo yao ili waweze kuendana na wanafunzi wa shule waendayo. Muda wa saa 2 ulipofika, abiria wote waliokuwa na safari siku hiyo waliambiwa kuwa tayari katika safari hiyo ili kila mmoja awe karibu kabisa na mwenzake. Baraka na Juma walifurahi sana, kisha wakaongozana kuelekea katika eneo la ndege hiyo. Siku hiyo walikuta ndege kutoka shirika la ndege la Emirates. Walipanda ndege hiyo na kuingia ndani, kisha kila mmoja alikaa katika sehemu yake. Baada ya muda, abiria wote walikuwa wameshaingia katika ndege hiyo na tangazo likasikika, kila mmoja afunge mkanda katika ndege, kwani ndege ilikuwa tayari kwa kupaa. Baraka alihangaika kufunga mkanda. Juma alimuona rafiki yake akiwa katika wakati mgumu, akamsogelea na kumsaidia kuufunga mkanda huo. Punde ndege ikaanza kupaa kuelekea nchini Kenya. Muda wote ndani ya ndege hiyo kulikuwa na ukimya wa ajabu, tena hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa tayari kuzungumza na mwenzake. Baraka alikuwa amelala fofofo, yani hakuwa na habari kile kilichokuwa kikiendelea. Masaa yalipita, dakika na sekunde zikapotea. Hatimaye siku ikaanza kukatika taratibu. Ilipofika majira ya saa 11 za jioni, waliwasili jijini Nairobi. Ndege ilipotua, watu wote walishuka. Kisha Bwana Kimenya akaongozana na watoto wake kuelekea katika gari tayari kuanza safari nyingine kuelekea nyumbani alipokuwa akiishi. Siku hiyo ilikuwa ya furaha kwao, maana gari ilivyokuwa ikikatiza barabarani, Baraka na Juma walijisikia furaha sana kwa kutazama mji ule mpya. Walikuwa wakiangalia huku na kule. Uzuri wa jiji la Nairobi ulikuwa wa kipekee. Walijiona kama wapo Ulaya. Hakika jiji la Nairobi lilikuwa likiwaka na kuvutia. Walifika katika mtaa wa Eastland, wakashuka kwenye taxi. Bwana Kimenya alilipia kisha akaongoza kuelekea nyumba iliyopo upande wa pili wa barabara hiyo. Bwana Kimenya akatoa funguo uliokuwa katika mkoba wake na kuufungua mlango mkubwa wa nyumba hiyo. Mlango ulifunguka nao wakaingia ndani. Walipofika sebleni, walikaa kwenye viti vilivyokuwepo sebleni pale, kisha wakakaribishwa na mziki mnene uliokuwa umewashwa na Bwana Kimenya baada tu ya kuingia ndani ili wapunguze uchovu wa safari. Baada ya muda walikuwa wameshakula na kunywa, kwani Bwana Kimenya alikuwa na vinywaji vyake vya ndani alivyovinunua supermarket kabla ya kuondoka nchini Tanzania. Alivitoa na kuviweka kwenye friji kubwa iliyokuwepo sebleni pale. Hivyo walipofika hawakupata shida ya kutafuta chakula, walipasha moto kisha wakala. Muda wa kulala ulipofika, Bwana Kimenya akawaongoza watoto wake mpaka katika chumba maalum kwa ajili ya wageni. Kabla hajalala, aliwaambia kwamba kesho ndio siku ya kwenda kuripoti shuleni kama alivyokuwa ameambiwa na rafiki yake.
Safari ya maisha mapya jijini Nairobi ndiyo inavyoanza. Utofauti wa mazingira, maisha na kila kitu. Je, kutatokea ugumu kiasi gani kwa watoto hao wadogo ndio kwanza wanaanza maisha jijini Nairobi? Usikose katika sehemu ya 22 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Unatupata YouTube kwa jina la RK Simulizi. Asante kwa muda wako.